Tupo na ndugu zetu bwana ANKO T pamoja na Official Nai rasmi wamerejea nyumbani Tanzania wakitokea China, ambapo kulikuwa na mambo mengi bwana ya kibiashara, lakini pia bata zilikuwa zinaendelea sana. Tuna mengi sana ya kuzungumza nao, tujue kile ambacho kilikuwa kinaendelea China. ANKO T bwana alikuwa na lips balm.
Yeah.
Moja kati ya jambo kubwa kabisa kibiashara amelileta. Atatuambia pia kwamba ujio wa lips balm hizo, lakini pia kwa Watanzania sasa wanakwenda kuenjoy vipi kwenye upande wa lipstick. ANKO T, uko poa?
Niko poa.
Poleni kwanza na safari.
Asanteni sana
Mambo yalikuwa ni mengi sana China.
sana. Mambo China ni mengi, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Yeah.
Umekuwa kwa muda mrefu kwenye soko la nywele, lakini umetusurprise tena, umeleta biashara nyingine. Kwanza ujio wa biashara yako hii ya pili na kuwa tofauti na upande wa nywele, kipi haswa ni kimekushawishi ukaona kwamba nahitaji sasa kuwekeza kwenye lips balm na kuwaletea watu hii product?
Mimi always napendaga vitu vizuri. Kwa hiyo kama unasema ulipokuwa kwenye biashara nywele hiyo ni unaongelea cosmetics business. Kwa hiyo always nadiligi na mambo ya urembo. Yaani nawalenga sana wadada. Kwa hiyo nilivyoona na nimefanya vizuri kwenye nywele, brand yangu ya nywele imefanya vizuri at Luxury Wings, nikaamua niingie kwenye lip balm which is inaitwa Lux by T. Kwa sababu kwanza mimi ni mpenzi wa kupaka lip balm. Kwa hiyo kipindi nikiwa napakaga since nipo naishi Dubai, nikiwa nikipaka hizo lip balm, walikuwa watu wakiniona wanapenda lip balm zangu, wadada wanaulizia. Hiyo pia ilinivutia mimi, yani ilinishawishi mimi kufikiria hilo wazo, yani kutoka kwa watu wanatamani ninachokipaka, lakini hadi kuja kutengeneza kwa hela. Lakini sasa kwa sababu pia nilikuwa napakaga one of the expensive brand za lip balm hicho kipindi, nikaona nitumie ile brand nilizokuwa napaka kutengeneza za kwangu, kwa sababu hii lip balm nimeitengeneza mimi from the scratch.
Kwenye quality ile ambayo wewe ulikuwa ukitumia.
Quality hiyo, yes, mimi ninaitumia na side ya hiyo quality nilikuwa nikitumia that time. Yes.
Sawa, tumeona China kule ulifanya kama party ya uzinduzi na nini, lakini kulikuwa na pre-order. Sasa pengine rasmi mitaani na sehemu nyingine za nyumbani Tanzania itaanza kupatikana.
Tunafikiria after 25 days kwa sababu kuna vitu vya kufuatilizia kama vibali, unapoingiza product kubwa kama hiyo kwenye soko la biashara kuna vitu vya kufuatilizia. Lakini pia China tulifanya pre-launching na pre-order which Mungu amesaidia tuli sold out ikiwa kule kule China. I mean, yani ile siku nilioitambulisha bidhaa, kesho yake tulifanikiwa ku sold out. Yes. Kwa hiyo we are so good na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeshukuru sana watu wamepokea brand yangu vizuri. Yani imenigaia nguvu sana ya kuendelea kufanya kazi. Yani kuleta vitu vizuri.
Nakumbuka kwenye upande wa nywele uliwahi kusema kwamba ni bora uwe na wateja wachache, lakini uwe na kitu cha quality ya juu, lakini pia unique. Kwenye upande wa hizi lips balm bwana, sasa tu ni vile vile kama tunavyoenda kwenye nywele, au pia utawalenga watu wote, yani hata mtu mwenye 5,000 yake anaweza akapata.
Lip balm zinagusa watu. Kwanza bei ya lip balm ni 20,000 tu. So ukija kufananisha na nywele, nywele kidogo inatenga watu. Lakini lip balm ni shilingi 20,000 tu. Kwa hiyo itagusa kila mtu kwa nafasi yake. Itagusa kila mtu. Yes, yani ni anapata dada mwenye asokuwa na hela, mwenye hela, mkaka, yani hivyo. Tumegusa, nimeamua kugusa kila sehemu, ndio maana nikaanzisha hiyo brand ya lip balm. Kwa hiyo lip balm ni yetu sote, naweza nikasema. Yes.
Kutakuwa na duka rasmi ambalo linaweza watu wanaweza wakawa wanaenda na kupata hiyo product.
Yes, from now watatumia ofisini kwangu Sinza Luxury Wings headquarter, lakini future lazima kuwe na duka lake. Yes, nafikiria kufungua duka lake. Yes.
Official Nai kidogo bwana, kwa ndugu yako.
Kabla hatujamaliza pia kwa nataka kidogo kwa T. Kuna baadhi ya wanaume wanaanza kuchukulia tofauti issue za urembo kama wa lipstick na nini, wanaanza kuchukulia tofauti. Unawaambiaje sasa vijana kwenye umaridadi wa kujiweka hizi lips zikae vizuri na nini?
Yes, kwenye hapo kwenye kuwa watu watafikiriaje ni hivi. Sisi binadamu tumeumbwa wote kwenye features zinazofanana. Mwanamke ana lips, mwanaume ana lips. Na hizi lips zote zinahitaji kutunzwa. Kwa hiyo hizi lip balm kuna upakaji, kwa sababu mwanamke ana lip balm yake, wanaume ana lip balm zao. Kwa sababu huwezi kuniambia wewe sasa hivi kukiwa na baridi haupasuki midomo, unapasuka midomo. So hiyo lip balm ina fix, inatoa kama una weusi, wale wakaka waliovuta sigara zimekuwa lips zake nyeusi muda mrefu, inakuja ina kutransform kutoka kwenye nyeusi kukuletea rangi ya lips. Rangi ya lips yenye afya inatakiwa ina shade za pink kidogo. Ikiwa meusi sana inamaanisha labda ni mtu ameathirika na hiyo uvutaji wa sigara, uvutaji wa mashisha. So Urembo ni una base kwenye kila sehemu. Yes, sio tu kwa sababu ni mwanamume au vipi.
Yeah. Sawa, official nine. Tia neno bwana kwenye.
Ni neno ni jina langu nimelisajili, sio linabidi.
Inabidi tulisajili. Na ulishalisajili of course.
Umeshalisajili.
Yes, ni jina langu. Kwa hiyo watu wanaotumia tumia hivi inabidi tu apige kwanza simu tu confirm mimi na management yangu tujue na wapaje sababu, because it's my world. Yeah.
Hatari sana.
Mm.
Tumeona bwana ulifanya party pia, ndugu yako Zuchu alishiriki na ni moja kati ya mtu ambaye asha pre-order, na tunajua wewe ni mtu wa karibu sana wa familia ya Wasafi na wanakusupport sana kwenye hilo.
Sana Nasibu, sio rahisi.
Unajua kibiashara sio rahisi mtu kumweka kwenye bango lako ambalo la biashara, na Wasafi tunajua mambo yao yalivyo juu juu. Yeah, ukiwa na marafiki na ndugu kama hao ambao vitu vyao pia ni vya gharama sana, lakini wanajitoa wanakusupport, neno lako lolote kwao Nasibu, lakini pia Zuchu.
Yanyooka, yes. Kwanza nikianza na Nasibu. Nasibu toka namfahamu amekuwa kama kaka kwangu, alafu ukiacha, ndio maana labda Mwenyezi Mungu anambariki kwa kiasi kikubwa. Nasibu, kama kuna watu wanaweza kusema kwa nini Nasibu yuko na watu, anakuwa na watu wa karibu, lakini yani mimi nashangaa kama uliwahi kuwaga karibu na Nasibu afu haujafanikiwa. Hili ni tatizo la huyu mtu aliyokuwa karibu kwa Nasibu, yani huyo mtu ndio mwenye shida.
Yaani huwezi kuwa karibu na Diamond alafu
Matatizo.
Hauwezi kuwa karibu na Diamond alafu usitoboe kwa yeye, yani kwa the way yeye anavyokutreat.
usifanikiwe.
Kwa sababu Nasibu sijawahi mimi kumpelekea project yoyote asisupport. From mimi nimezindua lip balms, yeye aliziona Snapchat, kuliona Snapchat, yeye akachukua simu akawapigia simu watu wake wa redioni, akawapigia simu, yani akapigia simu media yake, wakaposti cover zangu, hadi caption kaniandikisha. Yani ile caption unaona, mimi nilituma caption nyingine, Nasibu akaidraft akatuma caption inavyotakiwa hiyo. Kwa hiyo umeelewa? Tena imagine yuko Marekani, alikuwa yuko busy. Kwa hiyo hicho kitu yani kinaonyesha kwa huyu mtu ana support na ni ana upendo mkubwa. Kwa hiyo ukiona mtu yote yuko karibu na Nasibu na yeye huyo mtu hajaendelea, shida ni huyo mtu, kwa sababu Nasibu anaweza asikupe hela, kwa sababu watu pia wanaweza kuamini kwa Nasibu tajiri, sijui anabidi labda akupe magari. Yule hawezi kuwa anatoa magari, anaweza kuwa atatoa kwa watu wangapi? Ila kwa Nasibu unatakiwa uchukue fact, yani yule ukae naye uchukue fact, which mimi natumia hiyo.
Yeah.
Mimi rafiki yangu siwezi kwenda, mimi siwezi kumpigia Nasibu nikamwambia na shida ya milioni 10, ila nitampa project Nasibu kuwa nimefanya project yangu ya milioni 100, naomba unisupport kutangaza. Akinitangazia which nitakuwa nipe Wasafi kupandishiwa posta ya kipindi kitu kikawa exclusive ile budget si chini ya milioni 70. Lakini si umeona, kwa sababu rafiki yangu ana own media, kwa hiyo imenisaidia. Kwa hiyo watu wengine pia naye watu wake wengine wa karibu wanaweza kutumia hiyo fursa ya yeye kufahamika kwake, wote mkala kwenye mtindo wako. Hauli kwenye hela ya mfukoni mwake, lakini unakula kutokana kwenye, yani unakula kwenye wewe yako, lakini yeye anakuwepo kivuli chako. Kwa sababu tu kitendo wewe let's say labda ni videographer wa Nasibu, yani kitendo cha kusema mimi ni videographer wa Diamond, hapo sasa ushajitambulisha, ushamaliza. Alafu haya mengine tu ndio naongezea. Kwa hiyo it's very enough. Yes. Kwa hiyo ni
Juzi bwana Zuchu alishiriki kwenye jambo lako na story iliyopo trending bwana, Mama Kijacho ni rafiki yako sana au walimwengu tu wanazua mambo.
sijamuona muda, kwa hiyo siwezi pia kumbishia. Na Zuchu pia naye nampenda sana, ananisupport kama unavyosema, ananisupport siku zote. Kwa hiyo kama pia mama Kijacho na ameolewa, tunafurahi sisi kama watu wake wa karibu. Sasa hivi tunaanza kuitwa maanko.
Nyinyi mnawasiliana sana Anko T bwana, hajakuambia kwamba hivi
Hajaniambia, ila nikionana naye mimi nikijua nitawaambia, kwa sababu ni habari nzuri hiyo, sio mbaya.
Jambo la heri jamani.
jambo la heri.
Sisi tunataka mtoto.
Sawa bwana, ndugu zangu, najua mmefika mmechoka nini. La mwisho kuhusu lipstick hizo na Watanzania ambao wanakusupport na wamekuwa wakisogelea bwana kila kitu chako kizuri ambacho unakitambulisha kwenye jamii.
Kwanza mimi ninachoweza kusema nawapenda sana na asanteni kwa kunipokea. Yani kama kwenye lip balm ndio wamejua kunishangaza, kwa sababu first of all nilikuwa naona luxury brand which ilikuwa inagawa watu, kwa sababu mimi aina ya nywele ninayoiuza yani haina haja ya kuja kudanganya kwa utaweza, yani mtu mwenye budget ya kawaida anaweza ku afford, kwa sababu zinanunuliwa bei na pia yani mchakato wake mzima unatumia a lot of money. Yes. Kuleta lip balm kulinifanya nijue kuwa nina watu walikuwa wanatamani kunipa hata 10,000 yao, 15,000, 20,000. Siku ile nilipost nilikuwa na message zaidi ya 1,000. Timu yangu walikuwa wana chat usiku na mchana na tulikuwa tuwezi kumaliza tu. Mimi na chat niko China, manager na chat, PA wangu ana chat, HR wangu ana chat. Kila mtu tuna na wateja walikuwa wengi, na kama unaona mimi kwa sasa hivi nina mawakala Tanzania nzima. Na imagine product yangu mimi nimefanya sawa sawa na product kubwa duniani zinafanya. Nime pre-launch. Yes.
Na imeisha.
Sawa sawa unavyofanya kama unavyoona kwa iPhone wame pre-launch iPhone zao, lakini zitatoka mwezi wa 9. Ndio mimi nilichokifanya.
Sasa you can imagine kama ingekuwepo labda nimeilaunch afu product iko ndani, labda sasa hivi nilikuwa nimemaliza container, lakini ni pre-launching order na watu ni wame order kama mzigo uko ndani.
Yeah.
Yani hadi sasa hivi bado tunachat na wateja.
Yeah.
Tuna mawakala Tanzania nzima, Dodoma, sijui yani Tanzania nzima tumemaliza, nchi za jirani Zambia, Kenya, Uganda, kote. Kwa hiyo kwa bidhaa mpya unaoleta sokoni na inakuwa na mwitikio kama huo, ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru hao watu wanaotusupport kwa ukubwa huo. Yes, na kwa hiyo sina kingine cha kusema zaidi ya kusema asanteni kwa kunisupport na wapendeni sana.
Sawa bwana,
Mungu awabariki pale kwenye kila alichokitoa. Yes.
imeisha hiyo.